Hello, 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 karibuni sana kwenye The Kitchen Show, show ya kipekee kabisa hapa mjini, show ambayo itakufundisha wewe kuandaa chakula tiba. Kumbuka unaangalia IAA TV na mtangazaji wako ni Mami Aika, na niko hapa kukufundisha wewe jinsi ya kuandaa chakula ambacho si tu chakula, bali leo hii nimekuja na pishi adimu kabisa ya supu ya boga. Je, unafahamu boga wewe? Hili hapa boga letu. Boga hili ndio tunalitumia kuandaa supu ya boga. Umeshawahi kujaribu kula supu ya boga wewe? Basi leo hii ndio tuko hapa tuweze kujifunza hatua kwa hatua jinsi ya kuandaa supu ya boga, na vitu vilivyoko hapa ndivyo vitu ambavyo tutavitumia kuandaa supu yetu. Kama unavyoona, hili ndio boga letu ambalo tumechagua. Tumechagua boga kubwa kabisa la family size, na hapa hili ni boga ambalo tayari limekwisha chemshwa na limekatwa vipande vipande vizuri kabisa, iko tayari. Na hapa niko na vitunguu kama unavyoona, na hapa niko na karoti. Hivi ndio vitu ambavyo tutavitumia kuandaa supu yetu ya boga. Na hapa tuna mchanganyiko mzuri kabisa wa tangawizi pamoja na kitunguu saumu na pilipili manga. Tumeblend, tumezichanganya kwa pamoja. Hapa nina herbs zangu, nina coriander maarufu kama dania pamoja na basil, kwa Kiswahili tunaita kifumbazi. Na hapa tuna green beans zetu, maharage mabichi. Hapa ndio spice corner, tuna viungo ambavyo tutavitumia leo kuiungia hii supu yetu ya boga, na mwisho kabisa tuna chumvi yetu ya mawe. Hivi ndio vitu ambavyo tutavitumia kuandaa supu ya boga leo hii. Maboga yana faida nyingi sana. Wako watu wengi ambao wamekwenda hospitali, wameambiwa watumie mbegu za maboga, watumie maboga kutokana na matatizo mbalimbali ambao wameyapata kiafya. Lakini nawafahamu watu wengi sana wanasema, jamani, mimi boga sipendi testi yake. Hebu jaribu kutengeneza hiki ninachokifanya hapa, supu ya boga, alafu utakuja kuniambia jamani. Process inayofuatia, utaweka mafuta kidogo, mafuta ambayo yawe ni ya mimea. Kama mimi nimetumia mafuta ya alizeti. Nimeweka kiasi changu kidogo cha mafuta ya alizeti kama unavyoona. Kisha utakaanga kitunguu.
Ali, focus na kitchen yako.
Utakaanga kitunguu chako mpaka kiwe cha brown, kikaangike vizuri. Kama unavyoona cha kwangu hapa kinaanza kubadilika. Kisiive sana kwa sababu hiki ni chakula tiba, ni chakula ambacho kinafaa kiende na nutrients ndani, kiende na virutubisho vyake, na sio virutubisho vyake viishie hapa kwenye sufuria. Kitakachofuata nitaweka carrot. Carrot ni muhimu sana kwenye supu ya boga kwa sababu unakuta saa zingine sukari ya boga inakuwa imepungua kidogo. Kwa hiyo weka karoti ya kutosha. Weka karoti nyingi, inasaidia. Au wakati mwingine unakuta rangi ya boga haijachangamka. Sasa unapokuja ukichanganya na karoti, kwa kweli unapata supu nzuri zaidi. Utakaanga vizuri, hakikisha na karoti zako nazo zimelegea vizuri, zimeiva vizuri. Bila kupoteza muda, tutaweka maharage yetu machanga, lakini wewe unaweza ukaweka hoho, unaweza ukaweka kitu chochote ambacho ungependelea, njegere kama ungependa kuweka. Mimi ninapenda maharage machanga, ndio maana nimeweka. Na saa zingine tunaweka hii kijani ili tupate mvuto, tupate rangi fulani nzuri ya chakula. Unaona hapa nilivyoweka hii maharage mabichi machanga, rangi imechangamka, kuna orange hapo, kuna purple ya kitunguu, kuna green, yani mambo yamekuwa mazuri kwa kweli. Baada ya hapo nitaweka huu mchanganyiko hapa, ni muhimu sana. Hapa nimeweka tangawizi, nimeweka kitunguu saumu pamoja na pilipili manga. Yaani supu ya boga ili iwe supu ya boga, siri yake ni viungo. Utakapochemsha kwenye viungo, kwa kweli haitakuwa vile ulivyoitegemea. Mimi napenda kitunguu saumu na tangawizi, kwa kweli mchanganyiko wake unanukia vizuri sana.
Sasa hivi hapa Mami Aika's Kitchen pameshakuwa hapatoshi. Ninachofuata naweka chumvi. Sisi kwenye chakula tiba tunapendelea sana sana chumvi ya mawe, chumvi ya Kiafrika, chumvi ya asili ambayo haijaongezwa kemikali yoyote. Ni chumvi ambayo Mungu amekuandalia, inachimbwa tu kwenye ardhi. Ni nzuri kwa mifupa, ni nzuri, ni tiba nzuri kwa ajili ya mwili wako. Kinachofuata sasa hapa tutaweka viungo. Hakikisha unachagua viungo ambavyo wewe unavipenda. Kwa mfano mimi hapa nina paprika, pilipili hii, na binzari manjano, na mdalasini, hapa niko na karafuu, hapa niko na pilipili manga zote mbili. Kwa hiyo nitaongeza viungo kwenye mchanganyiko wangu. Kwenye viungo unajipimia wewe kutokana na unavyopenda. Unajua watu wengine wanapenda viungo vingi, wengine wanapenda kidogo. Unaona? Kama sisi hapa tunapenda tu wastani. Kwa hiyo nimeweka tu kiasi. Kwa kweli supu yetu tayari inanukia vizuri sana. Kisha nitamimina mchanganyiko wetu ule ambao tulikuwa tumesha ublend. Supu yako itaonekana hivi, lakini kwangu mimi naona hii ni nzito, hivyo nitaongeza maji kidogo, maana naona imekuwa uji mzito sana. Basi utaiacha supu yako itokote, kwa sababu maboga yako yalikuwa yameshachemshwa. Na cha mwisho kabisa ambacho utaongeza kwenye mapishi yetu ya supu ya boga, basi hii ndio kitu ya mwisho ambayo tutaongeza kwenye supu yetu ya boga leo hii, ambako kama nilivyokuambia hii ni dania, wengine wanaita coriander, wengine wanaita majani ya giligilani pamoja na basil. Tulikuwa na wakati mzuri sana wa kujifunza kupika supu ya boga. Wewe ndugu yangu unayenitazama, uliyekwenda hospitali ukaambiwa utumie chakula cha maboga kwa wingi, utumie maboga lishe, utumie maboga kama haya au mbegu za maboga, hii ndiyo namna ya kuenjoy tiba yako. Inafaa uenjoy chakula na ukifanya chakula chako kiwe tiba. Tulikuwa tuna wakati mzuri sana, tumejifunza vitu vizuri sana kwenye The Kitchen Show, na mimi ninafurahi kukufundisha kama hivi. Kumbuka unaangalia IAA TV na mtangazaji wako Mami Aika, nilikuwa hapa pamoja na wewe. Kumbuka kunifollow kwenye Mami Aika's Kitchen on Instagram, Ika Gracious, nenda pale kafuatilie vizuri, ni follow, utapata hivi vitu kwa namna nzuri kabisa, utajifunza zaidi na zaidi. Kwa hivi nilivyopendeza, accessories zangu nimevalishwa na The Beauty Heaven TZ hapa Arusha, ndio wamenivalisha. Kumbuka kuwa follow kwenye social networks zao. Lakini pia kinachofuata sasa hivi ni segment yetu pendwa ya The Diet. Stay tuned. Karibuni sana kwenye episodi yetu ya The Diet, na leo hii naenda kuongelea diet ya muhimu kabisa. Hebu sogea karibu uweze kujifunza na kujua ni diet gani leo tunaihitaji. Basi watu wamekuwa wakipata shida sana, wananitafuta, wananiambia Mami Aika, jamani tunateseka, tunapata shida sana kwenye UTI, unaweza ukazungumzia tiba asili ya UTI? Na mimi sio mchoyo wa tiba, nikasema nitawafundisha kwenye segment ya diet. Wewe ambaye unapata shida ya UTI sugu, je, ni vyakula gani uvitumie ili uweze kuondokana na matatizo hayo? Umeshawahi kujiuliza kwamba UTI ukitoa dawa za hospitali, kuna diet unaweza ukatumia, kuna chakula unaweza ukala, ukaondoa kabisa tatizo la UTI sugu wewe pamoja na mwenza wako? Kwanza kabisa, unapoamka asubuhi, chemsha chai yako ya mchaichai, ichanganye na tangawizi ya kutosha. Meza tembe 4 za kitunguu saumu pamoja na chai hiyo ambayo utainywa. Usiweke sukari. Kama unapenda sana ladha, unaweza ukaongeza asali au tende syrup au juisi ya mua. Hizo ndio substitute za sukari kwa wale ambao mnaugua hivi, ili Chakula hicho kiwe tiba, basi usiongeze sukari yoyote ya kiwandani. Lakini pia unaweza ukanywa tu kama maji ya moto ukaenjoy tu, kwa sababu mchaichai hauna ladha yoyote mbaya, bali una harufu nzuri na utapenda kuutumia. Basi changanya hiyo mchaichai wako, uchanganye vizuri na tangawizi, kunywa na hizo tembe zako kutwa mara nne, tembe nne za kitunguu saumu kwa mtu yoyote ambaye ni mtu mzima, asubuhi, mchana, jioni. Utafanya hivi mpaka afya yako itakapokuwa vizuri. Na kumbuka, chai yako hiyo itakayobaki ndio utayatumia kama maji yako ya kunywa kwa siku yako nzima. Kama unaenda ofisini, paki maji yako vizuri, nenda ofisini, utakaposikia kiu kunywa hiyo. Kwa nini utumie mchaichai? Mchaichai ni mzuri sana kwenye system yako nzima ya mkojo, na UTI ni ugonjwa ambao vimelea vinaenda kushambulia kwenye system yako ya mkojo. Basi utakapokunywa maji hayo ya mchaichai pamoja na tangawizi, utajirahisishia kwenda kuwaua na kuwasukuma wale wadudu wabaya wa UTI waweze kutoka. Chakula kingine ambacho unaweza ukakitumia, pendelea kutumia matunda kama nanasi, ni matunda mazuri sana, matango, matunda kama matikiti maji, hayo ni matunda ambayo yana maji mengi, yatakwenda kusafisha sistimu yako ya chakula. Basi ongeza hivyo vitu kwenye diet yako, wewe ambaye una shida ya UTI sugu, hasa hasa wanawake. Nanasi ni tunda zuri sana kwa ajili ya wanawake na via vyote vya uzazi na sistimu nzima ya mkojo. Lakini pia kuna dawa na herbs mbalimbali, yani kuna mitishamba mbalimbali ambayo unaweza ukaitumia kuweza kulimaliza kabisa tatizo la UTI. Je, ni mitishamba gani? Tumia herbs kama minti, chemsha chai ya minti kunywa, mizizi ya mkunde pori unaweza ukatumia, chemsha kunywa, mizizi ya mkunde wenyewe tumia, chemsha chai yake kunywa. Majani ya mapera ni dawa nzuri sana ya UTI. Ongeza tangawizi kidogo kwenye hayo majani ya mapera. Tumia hizo chai. Basi utakapotumia hivi vyakula kwa wingi kwa siku, labda unakunywa hizi chai tofauti tofauti. Leo unasema leo ni chai ya mapera, kesho chai ya tangawizi, kesho chai ya mchaichai. Hakuna kimelea cha UTI kitabaki kwenye mwili wako. Angalizo kwa wale ambao mko na wenza wenu, uko na mume wako na mke wako au girlfriend and boyfriend, usijitibu UTI peke yako, kwani ni ugonjwa ambao unaambukiza kwa kutumia via vya vizazi. Sasa utakapojisafisha wewe system yako, halafu baadaye ukakutana na mwenza wako kimwili, utakuwa umetwanga maji kwenye kinu. Hakikisha kwenye hiyo saiko yenu, kwenye huyo partner wako unaye date naye, wote muingie kwenye dozi, mtumie hizi chai, mzienjoy hizi chai, zina faida nyingi nyingine kemkem. Ukitoa tu kutibu UTI, chai hizi, chai tiba zitakusaidia kutibu magonjwa ambayo hata hukudhani kama unayo. Basi utakapokuwa umeweza kuupata ujumbe huu, endeleza, ichukue hii iwe sehemu ya maisha yako, kwani hivi vitu vimetuzunguka ni vya kwetu, michaichai ni ya kwetu, mipera ni ya kwetu hapa Afrika. Basi tusisubiri wazipaki kwenye supplement ndio tutumie. Ni matumaini yangu umejifunza kitu. Kwa kweli leo tulikuwa na wasaa mzuri sana kwenye The Kitchen Show. Tumejifunza kutengeneza supu ya boga, supu ambayo unaikuta kwenye 5 star hotels. Unaambiwa hii ni starter pack. Unajua kwa nini unaifanya ni starter? Kwa sababu itasafisha njia yako ili uweze kula vyakula vingine. Anyways, kwa madini mengine mazuri kama haya, tufuatilie kwenye peji yetu IAA TV on Instagram and YouTube, lakini mimi pia napatikana kama Mami Aika's Kitchen on Instagram. Ninafurahi kuwa na wewe mpaka wakati mwingine tena. Bye bye.